Nyinyi.
Nyinyi hapo ndo mlifanya visa mpaka yule bibi wa pale kwenye ile njia, yule bibi akaamua kuwafanyieni matatizo. Nyinyi hamjapaki pale kusalimia.
Wamekanyaga mbazi watu.
Mmemkanyaga baadhi ya watu ya bibi maneno maneno. Bibi akasema ni yuko msibani atulie. Mbona alivyorudi bibi kutoka msibani akakunjua nafsi.
Lakini hakukunjua hivyo hivyo, alihakikisha dereva kwanza ameumia.
Bibi kaudi kutoka msibani.
Bibi kaudi kutoka msibani afu akasimama pale pembeni pale. Kasimama pale pembeni. Sisi tumemwona bibi.
Hata iweje, sisi tulikuwa tunaondoka tu.
Sisi tumemwona bibi ametulia, Bibi amerudi akatulia pale anatuangalia afu akachukua jembe akalirusha kwa.
Bibi ashauri bibi. Bibi arudi kutoka msibani.
Bibi karudi kutoka msibani alichukua jembe akalirusha hivi.
Wewe ndio unamwambia bibi yako sisi.
Unamwambia bibi yake. Atakuwa bibi yake tena.
Mnamsema sema bibi. Haya pamenyesha mvua imenyesha ya ajabu hadi radi pale.
Sisi tulianza. Wewe ulitukuta wapi?
Mbona kule kwingine mbele watu mvua imenyesha?
Ngoja basi, wewe ulitukuta wapi? Ulitukuta wapi?
Kwa bibi mle ndani ulikuwa unapiga uradi.
Wapi? Tulikuwa tunafanya nini? Sasa.
Wewe ulikuwa kwa bibi.
Magari yananasa hamjui taratibu za kule.
Huyu kakana kwenye mkeka.
Magari ya huko. Mimi nikamwambia kosi twende kwenye kile kijumba mle mle ndani.
Tukakuta watoto utiti.
Nikamwambia yule nani, nikamwambia kachukue fuko la pipi lote. Watoto wako hivi.
Watoto wako wengi.
Nikamwambia watoto wage pipi zote.
Wape pipi.
Alafu mundani mna kutoka pigeni mikeka tuandike chini.
Na kumekucha bwana. Tuko mbugani kumekucha. Ngoja niendelee kuamsha watu kwanza kabla kuanza matembezi yetu. Baba vipi, chamka?
Chamka mwanangu.
Uko poa? No, amsha watu.
Kama kawaida tunaamshana, kumekucha mwanangu, kumekucha.
Ah, bwana kumekucha bwana. Poa poa. Baba kumekucha, kumekucha, kumekucha. Bwana vipi? Bwana kumekucha. Poa.
Oh, mnyama.
Oi.
Niaje baba?
Bwana vipi? Unaona kumekucha?
Ah, kumekucha mnyama.
Unaona kumekucha bwana?
Kumekucha. Si unajua ndo tunaamka mwanangu, uko na vaa madude hapa. Unajua?
Poa poa. Wana hawa watu mpaka sasa hivi bado wamelala. Odi odi odi. Odi odi odi. Odi odi odi. Odi odi jamani. Za saizi jamani, za asubuhi. Naona kumekucha. Stumai. Stumai. Mimi bwana kwa niingie humu humu kwenu bwana. Kidogo at least. Naona kumekucha jamani.
Oh.
Habari za asubuhi.
Safi.
Nani amekuja kuamsha Stumai? Mambo vipi dada?
Poa.
Kwema? Naona kumekucha.
Kumekucha.
Umeonaje hali huko?
Ai, si baridi. Umeona hivi yani umevaa sweta, suruali, socks na bado unajifunika.
Lakini stua.
Sawa tu, lakini baridi inachoma hadi kwenye mifupa.
Na Stumai naye.
Ah, mi bwana namshukuru Mungu, baridi ya kawaida tu kwa sababu mimi ni bondia la mazoezi ambayo nafanya inakuwa kama chuma, kwa hiyo mmenikuta nimevaa tu kitenge, sina socks wala chochote, ni t-shirt tu.
Lakini siku yako ya jana mpaka leo umeionaje?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, siku ilikuwa nzuri kwa sababu tumepata muda wa kuona wanyama wengine, ndio ilikuwa siku ya kwanza kwa sababu sijawahi kumuona twiga hivi live. Shuleni nafasi hiyo ilinikosa, lakini leo nimepata bahati hiyo na kujuana na watu mbalimbali. Na chakula nimekula chakula kizuri, nimelala kama sijawahi kulala, naonaga tu naonaga wazungu tu.
Hujapitia scout shule?
Ah, sikupata bahati hiyo.
Niambie dadangu.
Poa.
Na wewe siku yako imeendaje jana mpaka leo?
Ah, kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Siku imeenda safi kabisa japo tulipata changamoto njiani. Gari yetu iliharibika tukakaa njiani karibia masaa mawili.
Poleni sana.
Tushapoa. Ila tumeenjoy, tumeona bado lakini kuna nyama nyingine tujawaona. Ila kwa leo asubuhi tutaona. Tumeambiwa wengine tutaweza kuona asubuhi.
Stumai, unawaambiaje mabondia wenzao hawajapata nafasi ya kuweza kufika kwenye tour?
Bwana, ninachowaambia Mungu akijalia na wenyewe wakipata nafasi hii bwana waitumie vizuri, kwa sababu tulitarajia tutakuja wengi kama ilivyopangwa, lakini mipango sio matumizi. Kwa hiyo tukachaguliwa ambao wanaotakiwa kuja huku, na mimi nikashukuru nafasi hii. Kwa hiyo na hao pia ninachowaambia Mungu awajalie, jamani, isiwe tu mpaka tuwe tunaenda kupigana. Ikitokea tu hata promoter awe anaandaa tu, jamani leo tunaenda kwenye utalii, atulipie na sisi tuwe tunakuja ku fresh mind huku kidogo.
Na Stumai, unaambiaje mapromota wengine?
Nachowaambia wao wanafanya vitu tofauti kama walichofanya hapa SADC. Tunawashukuru Mungu kwa sababu ni kiasi gani wameonyesha, sababu kuharibu hela tu, yani maana kama ni kuharibu hela. Japo si wengine tumefurahia, tumeona kama ni kawaida. Nachowaambia na wao pia walete vitu tofauti kama hivi. Sio kila siku tunatolewa tu hapa tunapelekwa labda Arusha, fika kule ni kupigana tu, kudundana na kisha tunarudi, kwa sababu hata Arusha kuna mlima Kilimanjaro. Takiwa watu kwanza wafike kule, wanafanya tena na wenyewe wanaenda kupanda mlima, then kesho kesho kutwa wanaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo ninachowaambia na wao, Mungu awajalie, awasaidie wafanye kitu kingine tofauti na kama alichofanya SADC.
Neno moja kwa ajili ya kuelekea Mwanza kwa washabiki wako wa Mwanza na Tanzania nzima.
Ninachowaambia kwanza mashabiki wangu na Tanzania nzima wanamjua Stumai ni wa aina gani, wakae mkao wa kula jijini Mwanza na kuja kuwaonesha kitu cha tofauti ambacho hawajawahi kuona katika ngumi zozote ambazo nilizocheza.
Kweli Stumai, neno moja kwa watu nyumbani.
Nachowaambia wakae TVE, tutakuwa tuko live kabisa, wakae na 4 huku na soda kabisa wanakunywa, waangalie Stumai anafanya nini.
Sasa mimi naomba nikuache.
Ah, haina noma.
Pole na baridi ya jana. Asanteni. Imekuwa surprise kwa mabondia, naona mtembea kuna matenti yote bondia wanazidi kufurahi. Wanatamani kukata wiki.
Hii ndo maana ya HB SADC Promotion, kuonyesha utofauti, nini promoter anatakiwa kufanya na nini anatakiwa kubadilika, lakini kuonyesha uhalisia wa nchi na ndio ushirikiano wenyewe, kwa sababu kama tunasema utalii ni sehemu ya uchumi na maboksa tunaamini kabisa vipaji vyao ni sehemu ya kutengeneza huo uchumi. Huu ni ushirika wa pamoja na ndicho ambacho tulikuwa tunakitaka sisi HB SADC Promotion, kuhakikisha kwamba boxing inaambatana na utalii ili kutengeneza uchumi. Kwa hiyo hii ndio maana halisi na tumeifikisha ile adhma tuliyokuwa tunaitaka. Royal Tour Boxing imekamilika rasmi hapa na hii ni episode 1, na maana kuna mwendelezo.
Na hii bosi imekuwa surprise kwa mapromota wote.
Ya, ni kweli surprise kwa mapromota.
Maana mmekuja na njia nyingine tofauti kabisa.
Hii
Kufuata agizo la mama.
Si tu agizo la mama, huu ni uzalendo. Alafu unajua boxer ni icon, yani ni mtu fulani anaonekana. Kwa hiyo ukimwongelea leo Francis Cheka hawakuweza watu kumtumia na kumuonyesha vitu kama hivi. Leo tunamwongelea Mandonga, unapomleta sehemu kama hii, je, unajua ataenda kuwatangazia wangapi? Unaona kuna mabondia wengi walipita wakina Matumla au kuweza kupitishwa kama hivi. Kwa hiyo mapromota hii tuangalie kwamba boxer anaweza akatumika katika nyanja nyingine, alafu tukaweza tukafanikisha jambo. Kwa hiyo tumemtumia kwenye hii, manake ataonekana na watu wengi sana na baadaye tunaweza tukaleta watalii wengi sana. Kwa hiyo haya yote ni uzalendo, tumeleta kitu cha tofauti ili kuonyesha uzalendo, lakini uzalendo ambao wenye mafanikio. Mafanikio kwa boxer, kwa sababu boxer wenyewe wanaweza kuconnect na watu wengine, watalii mbalimbali, lakini hata serikali inaweza kuona sasa kumbe bondia ana uwezo wa kuitangaza nchi kupitia masuala kama ya ngumi.
Asante sana boss. Lakini bado niko na wewe.
Poa, nakwaje?
Kwa mabasi asubuhi.
Kama kawa.
Tu yako leo imeendaje? Ya jana mpaka leo.
Bwana, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Umeamka salama?
Nimeamka salama, nimeenjoy, kuna ziwa, nimeangalia twiga.
Kabisa.
Wengi.
Unaambiaje mabondia wenzio ambao hawajapata nafasi ya kuweza kufika hapa?
Wajitahidi ili wafanye kazi mzuri ili waje kutalii kama hivi, kwa sababu unapotembelea hifadhi kama hizi inakuwa vizuri zaidi. Unagundua mambo mengi na unaangalia vitu vingi ambavyo ungekaa nyumbani huwezi kujua.
Na unaambiaje mapromota wengine ambao bado hawajapata nafasi ya kuweza kufika kutembea kwenda sehemu yote?
Naambia mapromota jitokeze kwa wingi waweze kufanya vitu kama hivi Ya, vitu tofauti tofauti, sio kila siku tunacheza hapa, tunacheza hapa, sometimes ndo kama hivi tunatoka kucheza fight, siku nyingine tunapeleka Ngorongoro huko, tukitoka Ngorongoro siku nyingine tunatupeleka Tarangire, tunashangaa.
Vitu tofauti tofauti. Champion!
Yaani tunakuwa tunajua hifadhi zetu sisi ziko wapi na wapi natakiwa wapi, raia aangalie nini kinachoendelea.
Asante sana Bajia.
Nashukuru.
Nakutakia safari njema kwenda Mwanza.
Good luck.
Okay. Bwana bosi, habari asubuhi.
Yes, safi. Habari asubuhi.
Kwa mapona uchovu na
Da, hakuna kuchoka, watu tumeenjoy vya kutosha. Si unaona pale? Hebu onyesha kule. Kule bwana kuna watu wanaitwa Boko.
kule.
Kule unapaona?
Kule.
Bwana eh. Pale je, pale. Karibu na Filipino pale.
Ndio.
Watu wameenjoy vya kutosha sana.
Wamemwona Boko.
Yaani tunatamani isingekuwa fight na karibia karibu tungeendelea.
Bwana mabondia ambao mjapata nafasi ya kuweza kufika katika mbuga hizi, nawaambieni na mapromota wengine, hii ni fursa ambayo mnatakiwa muitumie kwa mapromota ambao wameweza kutoa nafasi kama hii, wanaweza kutoa nafasi kama hii kwa mabondia. Na nyie mapromota, naomba mtumie nafasi hii pia.
Sema nini nikwambie? Kuna watu wanaitwa Robi One. Hawa achana nao. Yaani ni watu ambao ndio wenyewe.
Kule Siwanga, Robi One TV, ndio.
Safi sana. Hawa hawasemi, wanamaanisha. Yaani wanamaanisha. Unaona tumeanza Kayanga Karagwe kule tupo nao, tupo huku kwenye tour tupo nao. Hawa ni watu ambao wanajali sana mabondia, yani Mungu awabariki, yani wanamaanisha wanachokifanya.
Nashukuru sana.
Natamani nionane na bosi wao afu tujue tunafanyaje. Hii mnayoiona hii hapa, hii tour, hii Royal Tour. Sisi wenyewe, kitu kibaya au kitu kizuri ni kwamba tunafanya sisi wenyewe bila support ya zaidi ya watu kama Robewan na sponsors wengine Splash, lakini watu wenye mamlaka ambao tunawasaidia kufanya kazi yao, na kwa sababu sisi tumekuwa kama influencer na tumeona tuipeleke kazi yao viral, hawana support sana na sisi hatukomi kwa sababu nia yetu iko pale pale. Hii inaitwa HB Sadek Boxing Promotion Tour Season au episode 1. Kwa hiyo tutakuwa na muendelezo wa episode next month. Tunaangalia ni sehemu gani tunaenda, lakini malengo yetu ya awali ya kwanza yamekamilika Burigi Chato hapa. Tukitoka Burigi Chato tutakuwa na katua kingine, muda ndio umekuwa mfupi, saa 8. Hiyo itakuwa ni episode 2. Tutakuwa na tour nyingine Mikumi, tutakuwa na tour nyingine itakayokuja, tutaenda kuangalia chimpanzee Gombe. Kwa hiyo hii ni episode zinazoendelea, ni episode au season. Hii season itaisha siku RHB watakapokufa.